Mpatie microphone. Becky, unaitwa?
Naitwa Becky. Becky Ndunda. I'm from Machakos, representing Mumbuni North.
Very good. Let me ask you, Becky.
Yes.
How did you, ulikujaje mpaka kwa kuwa part of this program? Uli apply namna gani? What was the journey? How did you get yourselves here?
Okay. First of all, nilipata hii ujumbe kutoka from my neighbor. Sikuwa naamini akiniambia mara ya kwanza, but simu hiyo time ilikuwa charging. Akanipigia through a friend, akaniuliza, "Have you dialed that *254?" Nikamwambia, "Not yet, acha simu yangu icharge." "No, dial it right now." So I did it. Nika dial. After hapo nikangojea kidogo, nikaambiwa, "You can come for the, what do you call it, registration." Yeah, next I waited for another time, nikatumiwa another message, nikainvitiwa for the training. I did a 4 days training. After that tukangoja, tukaona wa Madam Susan akatutumia, akatuambia from the 7 January tutapata hii pesa. So I waited until today. Yeah.
Okay. Unasema kwanza hukuamini kwa sababu scam ni mingi.
Sikuamini. Scam zimekuwa mingi, mbona ni dial *254? Hiyo nimezoea ni ya kuchukua hustler. Yeah.
Okay, nataka nikuulize and you, uniambie ukweli.
Yes, sir.
Kuna mtu amekuuliza pesa yoyote ndio ufike hapa?
No, no, no.
Hakuna mtu amekuuliza pesa.
No.
Hakuna mtu amekuambia upatiane hongo.
Hakuna.
Mimi nataka nikuulize,
Yes.
ni kwa sababu unajua chief
Hata sikuwa namjua that time. Nasikianga tu jina, but the moment tulienda hiyo ndo nilimjua. Hiyo registration, yeah.
ndio ulimuona pale, ndio ulimuona pale, sio ya kwamba MCA amekutuma ama mbunge ama connection ama anybody.
Yeah. No, no, no.
So it's just a process. Wewe mwenyewe umejituma, ukasonga ukasonga ukafika hapa.
Yeah.
That is the essence of this program. We need to demonstrate that we can fight corruption using technology.
Yeah.
It is not a must for you to know anybody. You must not have a broker. There must not be patronage. You can benefit from a program like this without anybody intervening. Sawa sawa.
Yeah.
Sasa umepata pesa kwanza?
Nishapata.
Hebu nione. Ehe, naona peli umepata chapa.
Yeah, nimepata.
So what are you planning to do with it, Becky?
Okay, mimi na plan kufungua a mtumba shop. Nitakuwa na deal na nguo za mitumba. I'll go for bales. Nimework for 2 years, niko na experience. Nimetamani sana kuwa na business yangu. Shida ilikuwa tu capital. But sasa nimeipata, I have to open it.
Okay, so uko na experience.
Yeah. Niko na experience ya 2 years.
Umeshawahi kufanya hiyo biashara.
Yeah.
Shida ilikuwa sasa ni pesa.
Capital, yeah.
So kwa mpango yako hii 22,000 tayari uko nayo.
Niko nayo sahi.
Itatosha stock kiasi gani?
Hiyo let's say for now
How much is a bale?
a bale, unajua ziko different.
Yes.
Inategemea unataka bale ya nini. Unapatanga kuna bale ya dresses, trousers. So unategemea unataka gani. First before uchukue, unapaswa kuangalia your community ama your customers wanataka nini. So ka wanataka, unaangalia sana sana ka una deal na my youth, unachukua nguo zenye wanapenda. Unaweza wachukulia majezi, jeans, trousers. So bale unapata inaweza cost like 20 something thousand. Yeah.
Nalete moja. Sasa ukifanya phase 1 tutakuja tuchunguze, alafu tukupatie hiyo pesa ingine.
Unalete moja.
Sasa badala ya beli moja unanunua beli mbili.
Yes.
Unasonga ukisonga.
Yeah.
Uko na mahali ya kufanyia hiyo biashara?
Shida ni hiyo mahali sasa.
Ehe. So utajipanga namna gani ndio ukuwe na mahali ya kuuza? Tutaongea kando.
Nitakutafuta.
Aya, asante sana. Thank you very much. Pigeni makofi Becky jameni. Aya, wacha
I wanted to buy it. I don't know nifanye saa ngapi.
Ehe, wacha nichukue huyu muungwana. Boss, ni aje?
Yes, sir. Fine, thank you.
Bazenga.
Yes.
Eh?
Kabisa.
Sasa uko.